Lakini pia tuko na mtu kama Skywalker ambaye yeye ni mchambuzi wa masuala mazima ya burudani, na yeye pia kwa upande wake ameweza kuzungumza kuhusiana na performance ambayo alifanya Said Said. Yeye kwa mtazamo wake ana comments zipi?
Okay.
Well, nadhani unajua ameleviwa na nini upepo ulioupata kwenye ile show ya mwanzo kwenye comedy, ambapo alifanikiwa kupiga picha na Mheshimiwa Rais, akapiga show ambayo ilivutia na wengi waliipenda. Sasa nadhani akili yake alikuwa anataka afanye mwendelezo. Ni kama nilivyosema mwanzo kwamba kuna mwanzoni pale alienda vizuri akitoa tu mrejesho kwamba mama, ile picha kweli bana, ex wangu ilimfikia, ameniomba msamaha, lakini nimegundua, nimemwambia kwamba hili swala sasa ni la jamhuri. Ilikuwa funny sana, watu walicheka sana pale, lakini kadri alivyokuwa anaendelea, ile jokes zilikuwa zinaenda kuwa zinaanza kuwa hazina nidhamu kwa rais wa nchi, unajua? Yaani alikuwa anaongea kama anaongea na mtu wa kawaida sana. Namba yangu uchukue hapo, huna namba yangu. Kuna hela tumenikosesha mama, nitakuwa twende wote, si unajua ni utani ambao huwezi ukaongea mbele ya rais wa nchi, unajua, kwa sababu nilikuwa naona pia hata viongozi, Profesa Kabudi alikuwa amekaa karibu yake, unaona kabisa he wasn't comfortable. Mimi mwenyewe nikanasema I say huyu bwana mdogo anakoelekea, yani nikawa nimeishika pumzi yangu kwamba asije akasema kitu kibaya zaidi ya hapa, na kwa sababu tayari kashaharibu, anakoelekea sijui itakuwa vipi. Yani naona anaenda kutoa boko kubwa zaidi, lakini tuliona mwishoni alivyomalizia anataka kumpa cheni rais, protocol ajui. Yani nadhani ni bwana mdogo, akili yake iko kitoto kidogo, lakini mi nawalaumu wale waliompa stage pale, kwa sababu kama ingekuwa mimi akaniwasilishia hizo jokes zake, ningemwambia hapana, I say, huyu ni rais wa nchi, ishia hapa, unaona? Kwa hiyo ameitumia platform vibaya, na nadhani ameweza kujeopardize, amehatarisha yeye mwenyewe future yake kuja, kwa sababu sidhani tena kama atapata fursa nyingine ya kuchekesha mbele ya rais. Nadhani itakuwa ni off limit kwake, kwamba hata kama ukipewa hiyo platform usije ukaleta utani tena kwa rais, unajua? Lakini pia amewaharibia comedians wengine kwamba wanaonekana ni watu ambao hamjajipanga, hamjui protocol. Hiyo ilikuwa ni how you can't even read the room, unajua? Kuna jokes za sehemu hii na kuna jokes za sehemu hii. Hapa hawakuwa wamekaa masela peke yake ama washikaji vijiweni. Imagine karibu robo tatu au zaidi ya robo tatu ya mawaziri wote walikuwepo pale na rais mwenyewe. Matangazo yalikuwa live, naanza kuongea jokes za aina hiyo. Comments zinasema pia hata kwenye post yangu na wengine ambao wamelizungumzia, nimeona Baba Levo pia amemcriticize. Zinasema hivyo hivyo, watu hawakuwa comfortable. Kuna watu wanasema mimi ilibidi nihamishe channel, na wengi wamefanya hivyo. Kwa hiyo nadhani mdogo wangu Saidi ajiangalie, hii ni wake up call kwake. Unajua, unaweza ukapewa maua yako na ukaharibu reputation yako kwa kitu kwa siku moja tu, unajua? Kwa hiyo nadhani hii kwake iwe fundisho, kijana ajihadhari na angalie namna ya kuweza kuziwasilisha jokes zake, hasa kwa watu ambao ni watu wakubwa na kama ambavyo amefanya kwa rais.